Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupatia uzima tukaweza kukutana tena leo tukiwa tunaendelea na silsila ya taaliq fupi fupi ya risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab inayoitwa Matn al-Usul al-Thalatha. Leo insha Allah tutachukua al-mas'ala al-thalitha katika zile al-masailu thalatha. Asema rahimahullah, anna man ata'a ar-rasula wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qarib. والدليل قوله تعالى لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Unwan ya masala kama haya ni anna almuwahhida la yajuzu lahu muwalat alkuffar, mtu mwenye tauhid anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haifai kwake yeye wala haipasi kuwapenda makafiri, mapenzi yale ya dhati. La shaka kupenda makafiri kunapingana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma uwe muwahhid uwachukie makafiri, au uwapende makafiri uwe na nuksan katika tauhidi yako. Na haya ni masala ahibati fillah, ni masala hatari sana na yana umuhimu sana, masala alhubbu fillah walbughdhu fillah, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, awthaqu ura al-iman alhubbu fillah walbughdhu fillah. Katika kamba ya ngumu sana katika iman ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almahabba, haya mahabba ni ibada. Katika anwa'ul ibada ni mtu kupenda, lakini sharia imedhibiti mapenzi, wala haikuwekwa mapenzi kiholela holela, mtu akajipendea anayemtaka na achukia anayemtaka. Hii ni ibada la shaka iko katika mindhari ya kisharia na imewekwa na dhawabit. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mahaba ya kwanza ni mtu kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyekuumba, aliyekuleta hapa duniani na anayekulelea kwa neema zake. Kisha mahaba ya pili yanayofaa ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umtangulize katika viumbe vyote, umtangulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuja kwenye Bukhari, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, la anta habbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, wewe Mtume Muhammad wapendeza sana kwangu mimi, lakini isipokuwa nafsi yangu. Yani mimi naipenda nafsi yangu mwanzo, kisha nakupenda wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la ya Umar, hapana Umar, bado iman haijakita kwenye moyo wako. Walladhi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, hautakuwa mu'min mpaka mwanzo niwe mimi Mtume Muhammad napendeza kwako wewe sana sana kuliko hata nafsi yako. Mtume Umar ibn al-Khattab pale pale akamwambia Mtume, fa innahu al'an la anta ahabbu ilayya min nafsi, hakika wewe sasa Mtume Muhammad nakupenda hata kuliko nafsi yangu. Mtume akamsadikisha Umar akamwambia, al'ana ya Umar, yani sasa umefikia kwenye iman. Na mahaba ya tatu ni mahaba ya watu wema, unampenda mtu kwa ajili ya wema wake na taa yake na salahi yake, na hali kadhalika kuchukia. Lakini sisi hii janibi ya kwanza alhamdulillah, sana sana watu wanaiangalia nayo ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah, lakini janibi ya pili ya kumchukia mtu kwa ajili ya Allah hii hakuna, na ni dhaifu iman. Kama vile unapenda kwa ajili ya Allah, ni lazima uchukie pia kwa ajili ya Allah. Ndivyo masahaba ridwanullahi alaihim, kama tutakavyoeleza mwisho. Almuhim, hii ibada ya mahaba ni lazima uipeleke pale sharia inataka. Ama kwenda kuwapenda makafiri, nasalullah alafia wassalama, hii na tafsil. Kuna aina nyingine ni ukafiri, Na kuna aina nyingine si ukafiri. Kwa hivyo kupenda makafiri iko aina mbili kama wanavyoeleza ulama. Nau ya kwanza ni almuwalat alkubra au aludhma, ni kule kupenda makafiri kukubwa, na hii ina suwar. Mfano wake ulama wanasema mahabbatul kuffar lidinihim, ni uwapende wale makafiri kwa ajili ya ile dini yao. Yani wewe wawapenda, kinachokuharik kwenye moyo wako ni kwa sababu wao ni makafiri, na huu ni ukafiri, waliyadhu billah, ni kufrun mukhrijun anid din, inamtoa mtu katika Uislamu na inamtia katika ukafiri. Uwe wewe unampenda kafiri kwa ajili yeye ni kafiri, au mathalan sahaha madhhabahu, au akasafisha akasahihisha itikadi ya kikafiri. Mathalan itikadi potofu za manasara wanaitakidi kuwa Isa ibnullah, mathalan kuwa Isa ibnullah, hii ni itikadi potofu. Ukisahihisha itikadi kama hii, wewe pia ni kafiri. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza. Hii ni aina ya kwanza, ni mtu kuwa anawapenda makafiri na yale mapenzi yamefungana na dini ya wale makafiri. Huu ni ukafiri, nasalullah alafia. Aina ya pili ni almuwalat as-sughra, na huu umeitwa as-sughra sio kuwa ni mtoto, la, ni kwa sababu uko chini kidaraja ya yule wa kwanza, wa ila pia una hatari yake. Na huu sura zake ni mtu awe ana mahaba ya makafiri, si mahaba ya kidini, ni mahaba kwa masala ya kiduniawia. Kama mathalan umuone kafiri umuanzie salamu mathalan. Sharia imetukataza sisi kuanzia makafiri salamu ya Kiislamu. Kwa hivyo wewe unapomuona kafiri ukamwanzia salamu, hii ni itikadi ya kumaanisha, hii ni dalili ya kumaanisha wewe umempenda, lakini ni mapenzi ya kidini, ya kidunia, si ya kidini. Kwa hivyo hii iko chini ya ile ya kwanza. Au kumtukuza kafiri au kumuona kwenye njia na kuja umpeshie njia yeye apite vizuri, wewe ujibane ili yeye apate kupita vizuri. La shaka hii ni makosa katika sharia. Sisi katika muamala wa makafiri lazima tuwaamil, tujue kuwa hawa ni a'daullah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wao ni maadui za Allah, watashindwa kuwa maadui zetu? Hawatashindwa kuwa maadui zetu. Kwa hivyo hii ni masala muhimu sana, masala ya kuwapenda makafiri au kuwachukia, na kuwachukia pia wale watu wa ahlul almaasi walfisq. Ni masala ambayo kwamba yamedhibitiwa kisharia na ni lazima sisi Waislamu tuende nayo kisawasawa. Kisha Sheikh rahimahullah akataja aya kuwa hauwezi, nitaifupisha tu maana ya hii aya niliyoisoma kwa sababu ya wakati. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati Al-Mujadila, hauwezi ukamkuta mtu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala kisha halikadhalika anapenda wale makafiri, hata kama makafiri ni mababa zao au ni watoto zao au ni mandugu zao, haiwezekani kabisa. Kiusawa ni kuwa kama unampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima uwapende wale watu ambao kwamba wanampenda Allah halikadhalika. Na kama unapenda makafiri ambao kwamba ni maadui za Allah, basi wewe pia ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanaelezea kisa ambacho kwamba kilitokea kwa mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ni Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Kisa kilichotokea baina yeye na babake katika ghazwatu Badr. Alikuwa huyu alislimu na babake yuko katika grupu la makafiri. Babake alitoka hususan akimkusudia mtoto wake anamtaka kumuua. Basi yule mtoto anapigana anapigana, akimshtukia babake huyu amemfuata, akamkimbia babake. Babake ashamshikia silaha anataka kumuua mtoto. Mtoto akamkimbia mara ya kwanza, akamjia tena mara ya pili, wakakutana, akamkimbia tena mara ya pili. Ikawa sasa ni tatizo kwa huyu mtoto, hawezi tena kuwa na yani intibah na jihad, hawezi tena kupigana. Akasema mara ya tatu, akinijia huyu babangu sasa, la yufariqu sawadi sawada hatta yamuta al-ajalu minna, hatutaachana mimi na yeye mpaka mmoja afe katika sisi. Yule wa kwanza atakayetangulia atangulie afe kabisa. Walipokutana tena mara ya tatu akapambana kwa silaha, Abu Ubaida akawa ni mwenye kumuua babake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba wamelelewa kwenye madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliwafikia daraja kama hii. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa Muislamu yoyote ni lazima apende Waislamu, hata kama Muislamu ana fujur, ana fisk, hawi kama kafiri yule ambaye kwamba anasema Isa ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, au anaitakidi nyingine potofu. Leo kuna baadhi ya Waislamu walal asaf anapenda makafiri kwa ajili ya muamala wao.
Mathalan anasema bwana, makufaru wametushinda sisi Waislamu, wao ni bora kuliko sisi, akiwa anaangalia mtazamo kwenye mambo ya kidunia peke yake, huangalii vile roho zao zimeharibika na ukafiri na shirk billah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanasema laysa fawqa al-kufri washirki dhanbun, hakuna dhambi lolote ambalo kwamba ni kubwa kuliko shirki na kuliko kufri. Ikiwa huyo kafiri ameweza kupatikana kwake yeye kufru na fiski au afwan kufru na shirki, basi hayo mengine yote anayoyafanya hayana maana. Kwa hivyo yule Muislamu hata kama ni asi ni aula kuliko kafiri, ni aula atangulizwe yeye kimahaba kuliko kumtanguliza kafiri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shukran.